What's good, SNS family? Nakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Leo nimekuja mpaka Times FM kuja kupiga story na Lil Ommy all the way kutoka, I mean, kutoka kwenye show ya The Playlist. Ni aje kwanza mzee?
Kizazi sana.
Mzuka mwingi.
Yeah, kizazi.
Bwana, tunakutana mimi nayo maeneo kibao sana, unajua zile, na imekuwa ni kama sio mara ya kwanza nakutana, most of the time tunakutana sana. Hii na feel poa sana unajua, by the way.
Kizazi sana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kwanza Lil Ommy, kwanza hongera sana. Tumekuja by the way kupiga story hapa na Lil Ommy, unafahamu amekuwa nominated kwenye tuzo za Afrimma, lakini Star Kids Awards ni tuzo hizi kubwa kabisa ambazo vile vile amekuwa nominated. So kwanza mzee, nimekuwa surprised sana kuona umeposti asubuhi leo, naamka nakutana na post yako kwenye akaunti yako ya Instagram. Nikasema okay, sija surprised kwa maana you deserve, unastahili, kwa sababu ilikuwa ni pengine ni swala la muda tu ambalo lilikuwa linasubiriwa. For the first time labda unapata hii taarifa, ilikuwaje?
Nimepitana nayo asubuhi kama ambavyo umeiona, na mimi nilikuwa sijui chochote. So Mr. Pua nadhani unamfahamu, anajiita Mr. Pua Instagram ya Joel Joseph ndo alinitumia message kwenye WhatsApp akaniambia nimeona nomination yako hii hapa Afrimma Awards, congratulations. Nikamwambia ni kweli? Akaniambia yes, akanitumia link, akanitumia na hiyo screenshot. So yeye kule nadhani alikuwa ameshaicheki faster. So imetoka asubuhi mapema sana na mimi nilikuwa bado sijaanza hata kuangalia vitu gani kwenye mtandao, nikaanza kuona watu wananitag. So nikabidi nibonyeze ile link ya Afrimma kwenye the official website, nikaenda nikaikuta kule. Kwa hiyo kwenye listi ya watangazaji 10 barani Afrika wanaofanya vizuri, mimi Tanzania pekee ndo ambaye nimekuwa nominated. So kutoka Tanzania nimekuwa pekee kwenye hicho kipengele cha mtangazaji bora kutoka, I mean, mtangazaji bora wa mwaka. So kutoka Tanzania ni mimi peke yangu. So nikaishare ile pale kama good news. Of course nimeshukuru Mungu, nimeshukuru mashabiki, nimeshukuru timu yangu ya Times FM, mkurugenzi wangu Rahure Nyaulawa pamoja na timu ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri nimekutana nacho tu asubuhi ile faster nini, ndio maana na mimi nikabidi ni share hapo hapo, na zoezi la kura tayari limeshaanza, watu wanapiga kura kwenye link ambayo ipo kwenye bio yangu ya Instagram, lakini hata wakienda katika afrimma.com, wakienda sehemu ya ile nominees, sehemu ya kuvote pale kwenye category ya radio/TV personality of the year, jina langu ni la pili kutoka pale. Kwa hiyo watu wanaweza wakaenda wakavote. Na Afrimma hii ni ile ambayo inafanyika Marekani. Afrimma ziko mbili. So kuna ile Afrimma ya Afrika Nigeria ambayo inakuwa ina single M, yenyewe inakuwa ni Afrimma. Hii ni Afrimma ina double M, ndio hiyo ambayo nimekuwa nimependekezwa katika hiyo. Naye ni kitu kizuri, kitu fulani cha kufurahia, lakini nadhani hii yote inatokana na support ambayo mashabiki wanakuwa wanatoa, inatokana na jinsi ambavyo wao wanafuatilia kazi zangu, wanapenda kazi zangu, wanasambaza kazi zangu, wanaziongelea kazi zangu. Ndio nadhani inaleta matunda kama haya.
Unajisikiaje kuona pengine umekuwa nominated wewe peke yako kutoka Tanzania, kwa sababu nimeona Kenya wametoa wawili, kuna Tuva pamoja na kuna jamaa mwingine naye yuko nominated kutoka Kenya. Labda how do you feel kuona wewe Lil Ommy peke yake, na tunafahamu kuna presenters wengi sana Tanzania?
Siwezi kuwasemea Afrimma, wao wenyewe ndio wanaangalia vigezo vyao. So mimi sijui kwa nini wameniweka mimi peke yangu. Mimi mwenyewe sijui, kama nilivyokuambia, nitakuonesha hata kwenye simu, kanitumia tu Mr. Pua nipo nominated. Sio kitu ambacho mimi nimekipanga au nilikipanga na vitu vya namna hiyo. Imekuja tu out of nowhere na ni kitu kizuri sana. So nadhani wao wenyewe ndio wanajua vigezo vyao, lakini nadhani sasa kama ambavyo siku zote tunasema kuwepo mimi peke yangu ni kitu cha msingi, kitu cha kujivunia, kwa sababu kwanza tayari Tanzania imewakilishwa kuliko tungekuwa hatupo kabisa, kama ambavyo mara kadhaa pia tumekuwa tunaona Tanzania inakuwa kama inasahaulika, lakini at least tupo, hiyo ni moja. Lakini pia tukiingia wengi zaidi nadhani ndio inakuwa ina nguvu zaidi, kwa sababu mashambulizi yanakuwa mengi. Ushindi huu ni ushindi wa Tanzania. Ushindi huu ni kwamba tuzo hii ya kuwa mtangazaji bora wa mwaka kutoka Afrika ni ushindi wa Tanzania. Na hapo ndipo ambapo sasa mashavu mengine yanapoanza kuja kuona kumbe Tanzania sio tu kuna wasanii wakali, sio tu kuna producers wakali, kumbe kuna watangazaji wakali na vitu vya namna hiyo. Projects kubwa kubwa zinapokuwa zikianza kuangaliwa, wanaanza kutuangalia kwa jicho lingine. Jay-Z nasikia anataka kuileta Tidal yake Afrika kufungua branch. Hivi ni vitu ambavyo pia vinaongeza pale ambapo wanakuwa wanaona kwamba kumbe hii nchi na yenyewe iko serious katika upande huu wa entertainment. Kumbe kuna watu wa kuiongelea brand ya Tidal. Kumbe kuna watu watafanya kazi na Tidal ambao ni wasanii, producers, creators and stuff like that kwenye creative nani hiyo space. So hicho ni kitu cha msingi sana, lakini pia tukiwa wengi zaidi nadhani ni kitu kingine bora zaidi. Yeah.
Bwana, hongera sana the MVP.
Kizazi sana, me appreciate man.
One love. Sasa tunafahamu vile vile time hiyo wameingia wasanii wengi sana kutoka Tanzania, na kwa mfano Diamond nilikuwa naangalia mpaka asubuhi anaongoza kuwa nominated katika categories nyingi sana. Labda unafikiri ni kwa nini sasa hivi, na miaka tunafahamu mwaka jana, mwaka uliopita tukufanya vizuri sana?
Sijajua again, kama anavyosema sijajua.
Ukiwa kama mdau wa entertainment sasa.
Tunaweza nikawa na fikra zangu, lakini again sijajua. Lakini pia hizi tuzo Zinakuwa na mchakato mkubwa, kunakuwa na team ya watu wanakaa academy. Hiyo academy inakuwa ina involve zaidi ya watu 15 20, wanakaa kwenye chumba kama hiki, wanajadili tumuweke nani katika kipengele cha labda msanii bora wa mwaka, msanii bora wa kiume, mtangazaji na vitu vya namna hiyo, pamoja na directors, producers, wanaangalia categories zote, so wao ndo wanakuwa na vigezo. So nadhani labda kutokana na kazi ambazo zimetoka hivi karibuni, labda pia wao wameziangalia hizo, siwezi kuwasemea wao wanajua categories, I mean academy ndio kitu gani wanaangalia, kwa sababu mara nyingi wanaangalia pia ubora wa mtu ndani ya mwaka mmoja, yani matokeo ya mwaka mmoja ndio yanaleta matokeo ya nomination. Ulifanya kazi vizuri mwaka uliopita, ulikuwa labda una namba nzuri, ulikuwa labda una hit song, umeweza kufanya labda kazi na brands mbalimbali kubwa na vitu vya namna hiyo. So nadhani vitu kama hivyo hapo vinaongeza, unanipata eh? So labda pia hizo zinaweza nikawa ni sababu, lakini kingine ni kwamba wanaangalia jinsi pia hata watu wanavyosupport kwenye mitandao, mashabiki, kwamba siku hizi pia views pamoja na swala la airplay, hizo streams zinamatter sana. Kwa hiyo hizo nadhani pia ni moja kati ya vigezo ambavyo wao wanaviangalia. So probably Afrimma wenyewe ndio wanaweza wakajua kwa nini wameona kwamba waingize nominations nyingi sana kutokana na matokeo ya kazi. Lakini nadhani kutokana na kazi ambazo zimefanyika kwa mwaka uliopita, tumefanya kazi nzuri, watu wametoa videos kali, watu wametoa ngoma kali, watu wametoa collabos kubwa na vitu vya namna hiyo. So labda pia hizo zinaweza zikawa zimeongeza.
Well, nilizungumza mwanzo kabisa kwamba uko nominated kwenye tuzo za Star Kids Awards na hapa Tanzania ni wewe, lakini kuna Faima, girlfriend wa Rayvanny, kuna Hamisa Mobetto nimeona yuko nominated. Labda watu wanapigaje kura kwenye hizi na Nandy vile vile.
Kwenye Star QT Awards hizi zinafanyika South Africa. Again hapo nimependekezwa kama mtangazaji bora wa kiume, best male, best media personality male of the year, yeah, kitu cha namna hiyo, ambazo hizi zinafanyika Oktoba 26 Johannesburg, South Africa, ambapo kwenye utaratibu wa kupiga kura zinaanza kura kuanzia tarehe 14, so siku 10 kutoka leo. Leo ni Agosti 4 ya. Birthday yangu mimi ni Agosti 11, so huu mwezi umekuja na baraka nyingi sana, mwezi wa 8, unanipata. So kura zinaanza tarehe 14 mwezi wa 8. Kura pia hivyo hivyo wanaenda kwenye tovuti ambayo ni www.starqt.com/awards. Pale unakutana na categories zote, unachagua category ya mtangazaji bora, unaenda pale jina langu utalikuta, utavote pamoja na Afrimma hivyo hivyo www.afrima ile ambayo ina double m.com. Ukienda ile pale sehemu ya nominees, sehemu ya vote, utakuta pale kwenye kile kipengele cha radio/TV personality of the year, jina langu la pili pale una vote. So za Afrimma kura tayari zishaanza, ila Star QT Awards kuanzia tarehe 14. Yeah.
Bwana Lil Ommy, tukiachana na hilo, nakumbuka hivi karibuni kulizuka mjadala mkubwa sana na baadhi ya wadau wengi ambao wapo kwenye industry walikuwa wanaweza kuweka mitazamo yao kuhusiana na swala la album ya Beyonce kuwakacha wasanii kutoka East Africa, mbali na kwamba wametumia mandhari na vitu vingi sana kutokea hapa Afrika. Wewe labda sijajua take yako ilikuwaje baada ya kuona mjadala huu mrefu?
Take yangu mimi ilikuwa ni kwamba as much as tunafanya kazi sana kama space ya chini hapa, yani kwa maana ya producers, wasanii, watangazaji, mashabiki pamoja na video directors, yani space ya kati hapa tunahitaji nafasi space ya juu. Space ya juu kwa mtazamo wangu tu haraka haraka ni kwamba tunahitaji watu ambao wanaweza kawa wanazipigia kelele kazi nzuri ambazo zinafanywa ndani, au kuwa ni kama wadau ambao wanawakilisha kazi nzuri ambazo zinafanywa ndani, kwa maana ya labda let's say ni kuanza sasa kuanza kutumia hata balozi zetu kama ikibidi. Balozi zetu zinadhani zinaweza zikaanza kuongea lugha kwa lugha, kwa taifa kwa taifa, kwanza kuwatumia wasanii wetu. Unanipata? Mara nyingi balozi zetu hizi zinakuwa zina functions mbalimbali, zinakuwa zina shughuli mbalimbali zinafanya, kwanza kuwa invite wasanii wetu waanze kuonekana na vitu vya namna hiyo, lakini pia nadhani kuweka mahusiano sasa, sio tu ya kinchi na nchi kwenye level ya siasa, inaweza ikawa hata mahusiano ya nchi na nchi kwenye level ya sanaa na burudani. Tunaona baadhi ya nchi zinafanya hivyo na zinafanikiwa, unanipata? Mfano nakumbuka mimi Nigeria, haraka haraka niliwahi kupata story wakati Jay-Z anaenda kuperform South Africa hii mwaka jana hapa na Beyonce South Africa, level ya juu ya Nigeria kwa maana ya serikali ilihusika kuwasiliana na walioandaa ile pamoja na nchi ya South Africa kutokea Nigeria kuanza kuwapigia kelele wasanii wao kwamba sisi hapa kwetu tuna D'banj, tuna Wizkid, tuna Tiwa Savage, sijui tuna nani nani na yule Femi Kuti, unanipata? So Femi Kuti unaweza kukuta hana good agency, hana good manager. Yeah? Wizkid manager wake ni yule mzee Sunday. So lakini kwa sababu tayari walikuwa nasikia hiyo story ni kwamba walivyoona hichi ni kitu kikubwa, ilibidi waende mbele.
Paul Kagame, rais wa Rwanda, alikula pipa mpaka South Africa. Na wenzetu wakaanza kutuma huko video zao na vitu vya namna hiyo, wakaenda mpaka katika ile siku pale. Watu walitoka Ghana, yule alikuwa sio ni balozi wa nchi gani Ghana, alienda mpaka katika ule uwanja pale na tuliona live kupitia kwenye TV. So wameichukulia sio tu wasanii, wasanii washa play part yao, ilikuja hadi level ya kati, level ya serikali, kwa sababu hizi nafasi huzipati hivi hivi. So nadhani wasanii wanafanya kazi kubwa sana, lakini kuna wigo umegota, hawawezi kupata connections zaidi mpaka pale labda balozi kwa balozi zitakapoanza kufungua. Nimeona baadhi ya wasanii wanatembelea baadhi ya embassy hapa Tanzania, wanaenda katika baadhi ya embassy hapa wanafanya. Vanessa Mdee alifanya na ubalozi wa Kihindi nani wa India, lakini sasa hizo ni kwa project zao. Kwa project zetu nadhani ni rahisi sana balozi yetu ikiongea na nchi ya nchi nyingine, unanipata kwamba bana, sisi tuna wasanii wetu hawa, tuna Mrisho Mpoto ambaye yuko very cultural, profile yake ni hii hapa, kwenye mambo ya kiculture huyu ana fit. Kuanza kumtengeneza na kumpa mazingira hayo, nadhani sisemi haifanyiki, hapa ndani inafanyika, lakini sasa huko nje ifanyike zaidi. So nadhani hiyo ni mojawapo. Nadhani tunakosa agency au niite watu kwenye academy members au wakubwa kwenda kutuongelea huko. Kwa mfano tuzo za BET, tuzo za Grammy, tuzo za sana sana hizo, unanipata, au hata hayo mambo ambayo ya Beyonce hayo, kuna watu wanakaa ndo wanakaa kuna jopo linakaa, nani aingie nani asiingie. Sasa sisi tuna wasanii wana managers, managers wao hawaendi kwenye chumba cha BET kunominate. BET haijawahi kufanya iko kitu kuchukua manager, kwa sababu again hata wewe ukienda utanominate wasanii wako una manage. Anatakiwa awepo mtu tu mwingine, mdau tu mwingine ambaye anakaa kwenye vile vyumba anabishana nao. Mimi nishakaa katika baadhi ya academy za tuzo kadhaa, naelewa jinsi yale mambo yanavyofanyika. Lakini sasa pia ukienda katika vile vyumba kule unakutana na Wanigeria wengi sana. Unajua wale wenzetu walishatokaga huko zamani mno. So wale ndo wanakaa katika hii level ya juu hapa. Kwa hiyo likitajwa jina la sehemu nyingine wataliskip tu na watatumia nafasi zao na nguvu zao, na kigezo chao kikubwa kinakuwaga ni namba, kwamba wao wana namba ya watu wengi zaidi labda kuliko sisi. Lakini mwisho wa siku naamini mimi as far as kazi zinahusika, namba inaweza ikaja ikapatikana tu. So labda nadhani hiyo inakuwa ni kikwazo, tunakosa watu wa pale juu kwenda kuipush sanaa yetu ifike mbali zaidi. Lakini pia tunahitaji watu kama hawa sasa kuanza kufanya hivyo. Rayvanny na Vanessa Essence Festival wamepush wao kama wao, labda kupitia na agency zao, unanipata? Sasa hiyo inabidi sasa ianze kuwa tena level nyingine ya juu, wote tu wadau wahusike, media zipige kelele, wizara isupport. I'm not saying kama haisupport, ina support, lakini to what extent, kwa level gani, ndipo hapo sasa napoanza kujua, unanipata? Nadhani wizara ikituma labda email au ikituma barua kwamba mpokeeni msanii wetu huyu kutoka hivi hivi, kazi zake hizi hapa, hata kuanza kunegotiate inaweza kuwa ni rahisi. Wanaweza wakakataa labda kutokana na ubora na nini, lakini sisi hatujapata taarifa yoyote labda kwamba ni ubora au ni nini au ni nini, ni kwamba imepigwa tu panga juu kwa juu. So nadhani tuanze sasa kuanza kutafuta namna nyingine ya kufika level ya juu kabisa. Yeah.
By the way, umeongea hivyo nimekumbuka kwenye interview ambayo ulifanya na Vanessa, kuna kitu alikiongea kuhusiana na yeye jina lake kuweza kuondolewa, na anasema mara kwanza lilikuwepo kwenye issue ya album ya Beyonce na nini katika wasanii ambao pengine alipanga.
Referees mzee.
Yes, umeona, nimekuelewa.
Nani anakuongelea? Hamna mtu anakuongelea. Yaani ukifika huyu emliruke kwanza ili tumjadili huyu, unanipata? Lakini mkikaa kwenye zile room pale ni rahisi. Wakati hata tuzo zilikuwa zikifanyika hapa kipindi cha nyuma hapa zamani, tuzo za Kili za mziki, si watangazaji wa media tofauti walikuwa wanakutana kwenye moja ya hoteli kule, kila mtu alikuwa anaenda anasema no, huyu aingie, huyu asiingie, sababu ni hizi, mwaka uliopita alifanya kazi, kwa hiyo ananafaa. Huyu bana mwaka uliopita hakufanya kazi, jina linatoka. Sawa, mambo mengine madogo madogo labda yalikuwepo na nini, I don't know, lakini at least unaona watu wamekaa wameenda kuwapigia kelele hawa watu. Sasa sisi referees tunako, sisi tuna managers na tunakosa labda hawa watu wana namna ya kati juu kuweza kupigia story. So nadhani labda vitu vya namna hiyo. So labda hata jina la Vanessa kama lilikuwepo na liliondolewa, nani analiongelea? Nani analitetea? Kuna mama anaitwa, no, yule dada anaitwa nani? Omotola, sijui Omotola yule Mnigeria yule. Yule Wema aliwahi kumleta hapa, yes, Tanzania, yule mwigizaji mkubwa sana. Niliwahi kutazama TV moja ya Nigeria inaitwa Ebony Life TV. Moja ya story ambayo niliona pale, yule dada amependekezwa kuwa member wa Academy member wa Oscar, ambazo Oscar ni tuzo kubwa sana za filamu. Unafikiri akiingia yule kwenye chumba cha Oscar atanominate nani? Wema, kwa sababu alimleta Tanzania. Unanipata? Kuna mama mmoja anaitwa Mo Abudu. Huyu ni mmiliki wa Ebony Life TV. Alikuwepo zake huko huko London, akaja Nigeria nchini kwao akafungua TV. Yuko katika level za juu katika haya mambo ya kufanya maamuzi kwamba nani aingie, nani asiingie na vitu vya namna hiyo. Alex Okosi, huyu jamani Mnigeria, ndo ambaye managing director wa MTV Base. Unanipata? So yes, fairness inaweza ikawepo, lakini pia watu inabidi wawepo wengi zaidi kuweza kushambulia. So tunahitaji watu ambao wana nafasi fulani hapa katikati ili kuua ili daraja hili na kusogeza kazi imeshafika hapa, nani anaitoa hapa sasa kuileta katika level ya hapa juu ili iwe rahisi. Yeah.
Bwana Lil Ommy, tumalize na hili kwa sababu unaweza kusema huu ni mwaka ambao umekuwa na mibaraka sana kwako, umefunguka, yes, yani umekuwa na mazali kibao ambayo yamekutokea na vitu vingine kama hivyo. Ukiacha endorsements, hizo tuzo ni kitu kikubwa sana ambacho unastahili pongezi. Hongera sana tena. Na pengine labda unauzungumziaje mwaka huu kwako wewe 2019?
2019 imekuwa 50-50. Imekuwa 50-50, tumepata misiba mingi sana, imekuwa ni mwaka wa pigo na baraka zinakuja hapo hapo juu yake. Cha msingi ni kushukuru Mungu, ni kumwomba Mungu na kukubali kwa yote ambayo tumepitia kwenye industry ya media. Of course tumekutana na pigo kubwa, tumepoteza watu wazito na vitu vya namna hiyo. Mungu ana sababu zake, Mungu ana mipango yake. Cha msingi tu ni kuendelea kupambana na kukubali yale yote ambayo Mungu ndo ambayo katufikisha nayo hapa. Lakini pia ni mwaka ambao tupo ni kama niite nusu mwaka kidogo, tunakaribia kwenda kumaliza, lakini pia ni mwaka ambao baraka zinakuwa nyingi. Of course mwezi wa 8, mwezi wangu wa kuzaliwa, naona vitu vingi, naona mambo yanatokea, naona jinsi ambavyo mashabiki wana support, na ni kwa sababu ya support yao ndio maana haya mambo yanatokea. Mimi na vitu vingi vya kuja kuvifanya, lakini siwezi kuvifanya bila support yao na vitu vya namna hiyo. Naona tunaenda trending YouTube, naona tunapata views crazy, naona tunapata michongo mingi, naona tuna hit vitu vingi sana. So support yao imekuwa ya ukweli sana, watu wana support kichizi, watu wana show love, watu wanapenda anachokifanya. Napenda pia jinsi ambavyo wao wenyewe wana interact, wanakuwa ni kama mabalozi, yani wao wenyewe wanachukua vitu wanavipush, vinaenda bila hata kuwatuma, bila hata kuambia. Hiyo ni love ya kizazi sana, unanipata? Na hiyo ndo ambayo inani motivate zaidi pia. So hicho ni kitu cha msingi, ni kitu cha kushukuru sana. So big up kwa love na support ambayo naipata kutoka kwenu. So tuendelee kupiga kura zaidi kwenye tuzo za Afrimma. Mwisho wa siku hii tuzo ije Tanzania. Huu ushindi sio ushindi wa Lil Ommy, sio ushindi wa Times FM, ni ushindi wa Tanzania. Kwa sababu mwisho wa siku na sisi Tanzania sasa tunaingia katika map tena nyingine kubwa, kwamba tunakuwa noma kwenye mziki, noma kwenye utangazaji, kwenye media, noma kwenye sports, noma everywhere ambapo entertainment inakuwa inahusika. So tupige kura kwa wingi sana. Link iko kwenye bio yangu Instagram pamoja na afrimma.com. Pale ukiingia ile Afrimma ya double M, kuna sehemu ya kwenda kuvote pale.
You already know, make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kushow love na kutoa support kwa Tanzania, sio kwa Lil Ommy, au sio bwana? So nenda kwenye bio ya Lil Ommy, fanya kama ambavyo maelekezo umepewa and then turudishe ushinde nyumbani. Bwana Ommy, kama kuna chochote mzee unataka kumaliza?
Man, big up kwa washikaji wote ambao wana support, wana show love ya kizazi. Love you guys, peace, love you. Tuendelee kushinda, mambo mengi mazuri makubwa yanakuja. Hopefully by end of this year au katikati kabla ya mwaka kuisha, kuna kitu kingine nitapiga story na wanangu wa SNS. Subscribe to SNS, washikaji wana vitu kibao ambavyo pia unavipata, news, hottest, latest, mastori kibao, mauchambuzi fulani hivi ya kizazi yako deep sana. Subscribe
Bwana, big time mzee.
Kizazi.
One love, you already know, stay with us all the time, lakini point ya msingi ni kusubscribe na kusalia SNS wakati wote.